Maana leo watu wanahubiri hela, wanawaza hela, wanafikiria hela, wanasema nitapiga hela nikifika pale, nitanunua maji, nitatoa lebo, nitayaombea. Kama ni maji siwalete ya kwao, uwaombee warudi nyumbani kwao. Wanapiga hela. Oh, nataka nitangaze, sisi tumejikana kwa ajili ya Bwana, injili ya Yesu aliye hai, injili ya uzima, injili ya uhai, injili ya uponyaji, injili ya uokoayo kwa jina la Yesu. Bora ubaki na wawili ukaingie nao mbinguni kuliko kubaki na watu 500 unafika mbinguni hakuna hata mmoja. Tunataka waliojikana, walio tayari kubeba injili ya kweli. Mitume walipigwa, wanabeba injili ya kweli. Walipigwa kwa ajili ya injili ya kweli, walikamatwa kwa ajili ya injili ya kweli. Leo imekuwa hadimu, injili ya kweli inatafutwa. Tunataka tumtangaze Yesu, iwe mashariki, iwe magharibi. Mtumishi, nifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume na ule mlango wa 9. Matendo ya Mitume mlango wa 9.
Matendo ya Mitume 9:32 mpaka 34. Wakati Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo alikuwa amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, inuka ujitandikie. Mara kainuka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Amen.
Kitabu cha Luka 13 na ule mstari wa 11 unasema hivi: tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Funika macho tuombe. Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo ali hai, ni asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neema yako. Ninayo sababu ya kukushukuru tangu siku ya kwanza hata siku ya leo. Ninarudisha utukufu kwako kwa ajili yangu, ninarudisha utukufu kwako kwa ajili ya makutano wote waliofika mahali hapa. Ninarudisha utukufu na mlivyookoa, ninarudisha utukufu na mlivyoponya, ninarudisha utukufu na mlivyohubiri mwenyewe kwa mkono wako ulio hodari. Mungu, tuko saa nyingine ya leo na muda huu, tunaomba uturumie kwa dakika zilizoko mbele yetu. Tunahitaji mkono wako inuke pamoja nasi, tunaomba mkono wako usimame pamoja nasi, tunaomba uwepo wako inuke pamoja nasi, tunaomba nguvu zako ziinuke pamoja nasi, sawa sawa na neno la mtumishi wako Bwana, na zile nguvu za Roho Mtakatifu ziinuke pamoja nasi jioni ya leo na siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunakusihi kwa mkono wako. Mungu, tunakusihi kwa nguvu zako. Mungu, tunakusihi kwa uwepo wako, ukainuke na kusimama pamoja nasi katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Asante Mungu kwa huruma yako, asante kwa upendo wako. Dakika chache zilizopo mbele yetu, Mungu katuhudumie kwa mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu Kristo. Sisi tunyamaze, wewe usimame kwa mkono wako katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha ya Mungu kuona wote tunaingia mbinguni. Ni furaha ya Mungu kuona wote tunajazwa nguvu zake na uwezo wake. Ni furaha ya Mungu kuona wote tunaponywa. Wewe unapoumia si kwamba Mungu anafurahia. Mungu anatamani useme neno na Mungu aachilie muujiza kwenye maisha yako. Ni jioni nyingine ya leo, watoto wa Mungu. Na leo natamani Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Afanye jambo jingine jipya kwenye maisha yako. Tunapoachana, kila mmoja aondoke na jambo jipya aliyofanyiwa na Mungu kwenye maisha yake. Mahali tuliposoma kwenye Biblia, nianze na kitabu cha Luka sura ya 13. Biblia inasema Yesu aliingia kwenye hekalu akawa anahubiri Injili. Ghafla Yesu akamuona mama mmoja mwenye miaka 18 za kuumwa. Alipomtazama yule mama akaona Mgongo. Jambo la kwanza na udhaifu, jambo la pili amepinda kabisa yule mama. Kwa hata wewe umeona watu njiani wamepinda, umeona watu wengi wana udhaifu. Ukienda hospitalini unakuta kuna watu wamepinda, wengine wamepinda miguu, wengine migongo. Yesu alipomwangalia yule mtu akaona nyuma ya kupinda kuna pepo, akaona nyuma ya kupinda kuna jini. Yesu alipoangalia akagundua ya kwamba mama ameteseka miaka 18. Ni jioni ya leo kwa jina la Yesu, kuna mahali umefungwa, kuna changamoto unapitia, kuna mateso unapitia. Yesu alipotazama, umeenda hospitalini, umeenda kwa waganga wa kienyeji, hawajaona hiyo shida. Yesu anapotazama anaona kuna pepo nyuma yake, kuna roho ya shetani nyuma yake. Ahimidiwe Bwana aliye hai, yeye asiyetutoa mawindo kwa adui zetu, anaenda kuondoa pepo na unainuka kwa jina la Yesu. Ukiondolewa pepo, wewe sio yule anayeteseka. Haleluya, watu wa Mungu. Watu miaka yote 18, unafikiri walimwacha tu? Wanahangaika wakisikia kule kuna fulani wanaenda, kuna daktari wanaenda, wanahangaika, mwishoni wakakata tamaa. Yesu anatokeza siku hiyo, anaangalia na chungulia ndani. Jicho la Bwana lioni nje, jicho la Bwana linaangalia ndani. Likiangalia ndani kwenye ndoa, linaona kuna pepo. Mama, hiyo ndoa yako sio shida yake kwamba mpendane, kwamba watoto sikiri kwenda, kuna pepo nyuma yake. Maadamu Bwana majeshi yupo, na pepo litaondoka. Maadamu Yesu yupo, na pepo litakimbia. Maadamu Yesu yupo, biashara itarejea kwa jina la Yesu ali hai. Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Nyuma ya huduma yako iliyokwama, nyuma ya biashara yako iliyokwama, nyuma ya utume wako iliyokwama, nyuma kuna pepo. Usiangalie shida, tunarudi kwenye chanzo, tunaona pepo limekaa kwenye uti wa mgongo. Yesu anamwambia mama, umekwisha kupona. Na mimi nakutangazia mapema kabla ya maombi ya kwamba umekwisha kupona kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mambo mengi tunakwama, kuna huduma nyingi zimekwama, wanavutana huku na huku. Cheki nyuma, kuna jitu linaitwa pepo, kuna jitu limekaa hapo nyuma, kuna roho imekaa hapo nyuma. Tunatamani tumwite Yesu jioni ya leo, tunatamani tumwite anayeweza, tunatamani aliye mshindi. Pepo alikubisha, alipoliangalia pepo likafyatuka, mama akakuta ile kupinda, amenyoka, na mambo yaliyopinda yatanyoka, huduma zilizopinda zitanyoka, ndoa zilizopinda zitanyoka, watoto waliopinda watanyoka, maana Bwana atakuja kwa upepo wa kisulisuli kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo ndio nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo ndio radi ya Roho Mtakatifu. Haijalishi shida na miaka mingapi, alikuwa na miaka 18, miaka ya mateso. Yuko Mungu aliye hai, yuko Bwana aliye hai. Achana kusema Bwana nina muda mrefu, sema leo ni siku yangu, sema leo nitatoka, sema leo nitainuka. Tunamhitaji Bwana aliyeandaa mkutano, yeye afanye muujiza kwa ajili yako. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, wala sio kazi ya kwangu, wala sio kazi ya mtu. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ataachilia jicho na litakufungua jicho la Bwana, na mkono wa Bwana utakuweka huru, maana Bwana ameona ndani yako ya kwamba hiyo shida, nyuma ya shida kuna roho, na nyuma ya hilo tatizo kuna roho. Kila chochote unachokiona duniani nyuma yake kuna roho, bila kujalisha roho gani. Haijalishi roho ya Mungu au roho ya shetani. Kila jambo linalotendeka nyuma kuna roho ya uzinzi, nyuma kuna roho, migogoro nyuma kuna roho, unaumwa nyuma kuna roho hiyo leta ugonjwa. Mwambie jirani yako jioni ya leo, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Roho ya mapoza. Petro anatembea, anamuona Ainea amekaa pale miaka 8, miaka 8. Ndani yake roho ya mapoza, amepoza huko nyumbani, umepoza huko kitandani na nisikia umepoza. Jiambie leo utainuka, maana Petro atakuachilia hapo hapo. Petro akawaambia ya kwamba Ainea, inuka Ainea.
Chukua godoro lako, tembea, enea, kupoza kukaondoka. Sikiliza mtu wa Mungu, kila shida inasikia, kila tatizo linasikia, kila magonjwa yanasikia, kila laana inasikia. Tutatamka kwa jina la Yesu na litasikia na litaondoka, na utainuka na utatembea kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna kisichosikia. Roho inayokusumbua inakusikia, tatizo inayokusumbua linasikia. Jioni ya leo tutaliambia, sikiliza, kupoza kulisikia, pepo alisikia, pingili za kupinda zilisikia, na tatizo lako linasikia. Tutaliambia kwa jina la Yesu, ewe shida, ewe tatizo, ewe laana, enyi mapepo, ondoka sahihi kwa jina la Yesu aliye hai. Siku moja miaka ya zamani, usiku nikaota ndoto, jeneza limetoka huko sha likatua sebuleni, akachukuliwa mtoto wangu mmoja akatumbukizwa kwenye jeneza. Ile napambana kumtoa, nimezinduka. Ile ilikuwa ngoma nzito. Nataka nikuambie, chochote kinasikia. Mauti leo itasikia, kifo leo kitasikia, kwa jina la Yesu aliye hai. Kifo kitasikia leo. Nikasema kesho nitaanza maombi ya kufunga. Shetani kumbe anaanza leo, mimi nataka nianze kesho. Ghafla yule mtoto maututi, hawezi kuongea tena. Sasa pale nikamwambia shetani, tulia hapo hapo. Shetani tulia, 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 kama mpira wanavyotuliza wataalamu. Nikamtuliza shetani kwenye miguu, tulia, hapa hafi mtu, hapa achomoki mtu. Nikatangaza vita kwenye ulimwengu wa kiroho. Nikasema leo hii natangaza ya kwamba kuanzia saa hii sitakula, sitakunywa mpaka mtoto ametoka ndani ya jeneza. Ewe shetani, unaachia, unataka, hautaki, lazima atoke tu. Kiangu akasema, baba tumpeleke hospitalini. Nikamwambia hamna shida mama, mpeleke. Yuko hospitalini. Nikaanza kufunga, kufungua mpaka atakapopona. Maana hafi mtu hapa. Mwambie jirani yako, hapa hafi mtu. Hapa hafi mtu. Hata kama walichola mstari mwezi wa 11 unaandaliwa kwa kitoweo wa 12, natangaza kama nabii wa Bwana, hakuna kufa mtu hapa. Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Haondoki mtu hapa kwa jina la Yesu. Hachukuliwi msukule mtu hapa kwa jina la Yesu. Hakuna wa kuwekwa kwenye maduka hapa kwa jina la Yesu. Hawa wote ni mali ya Mungu aliye hai. Unaniuliza kwani nani? Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengeneze njia ya Bwana. Hayo habari ya kuuliza kikuhusu. Nikaomba siku ya kwanza sihi, siku ya pili sihi, siku ya tatu shetani akaona huyu jamani hatari, wala siwazi nitakula lini. Mimi nimeweka msimamo, shetani hapa haondoki mtu, hapa hafi mtu. Siku ya tatu pepo likachomoka hilo, binti ameinuka anatembea mpaka kesho, kwa jina la Yesu ali hai. Ninatabiri kwa ajili yako leo. Wamesema utakufa, unaota majeneza, unaota kaburini. Ni jioni ya leo, yuko Yesu aliye hai, yuko mkono wake, yuko uweza wake. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nguvu zote za giza na nguvu za mapepo. Tukiambia mapepo nyamaza, yananyamaza, maana tunayo mamlaka. Na kwa hiyo mamlaka, jioni ya leo tunatangaza hakuna kufa wala kuzaa mapoza. Biashara zinazozaa mapoza, ndoa zinazozaa mapoza, elimu zinazozaa mapoza, sawasawa na Biblia, kitabu cha Wafalme sura ya 2. Oh, lazima tuinuke kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe hujasoma Wafalme wa Pili 2, wanamwambia Bwana, mji huu ni mzuri sana, lakini nchi yake inazaa mapoza na maji yake ni machungu. Biblia inasema kwa neno la Bwana akasema, ewe maji pona, maji yakapona. Nchi pona, nchi ikapona, ikaanza kuzaa vilivyo vema. Tumbo lako limekuwa tasa, yuko Yesu aliye hai. Yesu ni zaidi ya Mchina.
Sijui walichomoa kizazi wachawi. Jioni ya leo ninafanya urudisho. Narudisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sikiliza, Lazaro alikufa akaoza, nilikwambia alifufuka. Vizazi, kuna spare kwenye mbingu ya Bwana. Kuna spare. Mungu ni zaidi ya Wachina wanatengeneza pikipiki na spare. Ni zaidi ya Waingereza wanatengeneza gari na spare. Kwa Bwana spare zipo. Kama hujaelewa kamuulize Petro. Alikata mtu na panga, sikio likaanguka chini, Yesu akachukua akabandika bila kushona, likaunga. Hilo ndio jina la Yesu aliye hai. Wewe chezea Yesu. Kuna mambo kisomo najiulizaje, aliungaungaje? Hakutafuta super glue, hakutafuta sindano, yeye akabandika sikio, kaa hapo lipotoka, sikio litakaa. Na ninatangaza jioni ya leo, mahali adui ameharibu ataondoka, patarudi sawa. Kichwa ameharibu vitaondoka, vitakaa sawa, ili ijulikane ya kwamba Bwana ndiye Mungu, ya kwamba yeye ndiye Jehova, yeye anaokoa kwa mkono ulio hodari. Hey! Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Natamani watu wote mfunguliwe. Furaha yangu shida zako zikwishe. Hii ni furaha ya Mungu aliye hai. Na ndio maana Yesu alichukua chuo cha nabii Isaya akasema, roho ya Bwana i juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, na hao waliofanya nini? Waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Mungu anataka kufungua jioni ya leo. Mungu anataka kuweka huru jioni ya leo. Huyo anayekutesa ni shetani. Tunamhitaji Bwana aliyetuumba. Tunahitaji Bwana aliyetutengeneza. Atutengeneze upya leo, atuombe upya leo, atukarabati leo. Roho ya mapoza ikaondoke, upone sasa, upone sasa, upone sasa. Roho ya kufa hautakufa tena. Maana kabla sijaokoka nilikuwa naogopa kupanda gari. Nikipanda gari nahisi kufa kufa. Na hapa najua mpo. Lazima najua mpo. Ukipanda gari unahisi kama utakufa muda wote. Unahisi kama nakufa muda wote. Mimi nakutangaza Yesu ndio mfalme. Saa hizi mimi panda ndege, panda gari. Hapa hakuna kufa, hapa ni injili tu. Hapa ni habari ya Yesu peke yake. Mpaka tushibe miaka. Mzee aliyeshiba miaka au ipigwe parapanda. Mpe makofi Yesu aliye hai. Tunasubiri Yesu aliye hai. Natangaza ufalme wa Mungu aliye hai. Namtangaza Yesu aliye hai. Akamwambia Petro, Ainea, inuka. Oh, kupoza kukaondoka kwa ajili yake. Na mimi naomba yaliyopoza kwenye maisha yako, mambo yaliyoharibika kwenye maisha yako, mambo yaliyochakaa kwenye maisha yako, mwambie Yesu, niko hapa na kuhitaji jioni ya leo. Kuna watu ulikuwa uko vizuri sana, lakini nakuta leo uko vibaya. Kuna mahali umepoza. Hata waimbaji huwa wanapoza, hata wahubiri huwa wanapoza, hata makanisa huwa yanapoza. Jioni ya leo tunafufuka upya. Hatutaki kupoza tena kwa jina la Yesu aliye hai. Tunataka turudishe injili ya mitume. Heri watukimbie tubaki wachache, lakini turejeshe injili ya mitume ya tubuni na kuamini injili ya Yesu aliye hai. Turejeshe injili ya kwanza, tuachane na injili za mandazi, injili za mikate, injili za chips, injili za mafuta, tuweke pembeni, tutembee kwa jina la Yesu aliye hai wa Nazareti aliye hai. Na watu wamuone Bwana, maana watu wanaona mikate, watu saizi wanaona mafuta. Tunataka waone Yesu, tunataka waone uweza, tunataka waone nguvu, waone uponyaji, waone ukombozi kwa jina lake. Mafuta amekuwa na nguvu kuliko Yesu. Tunamhitaji Yesu aliye hai. Achana na Bodlaini, achana na Leizi, achana na mzeituni, achana na mafuta sio ya nini. Tunalitaka jina la Yesu aliye hai. Tumebeba injili ya kweli, injili ya Yesu aliye hai, injili ya ufufuo, injili ya uponyaji. Yesu aliyewakabidhi mitume akasema, nendeni kwa jina langu, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hii ni injili tuliyopewa. Nataka ukafunguliwe kwa injili ya Yesu aliye hai. Ili tuiende hiyo, utembee katika hiyo, katika jina la Yesu aliye hai. Maana leo watu wanahubiri hela, wanawaza hela, wanafikiria hela, wanasema nitapiga hela nikifika pale, nitanunua maji, nitatoa lebo, nitayaombea.
Kama ni maji siwalete ya kwao, uwaombee warudi nyumbani kwao. Wanapiga hela. Oh, nataka nitangaze, sisi tumejikana kwa ajili ya Bwana. Injili ya Yesu aliye hai, injili ya uzima, injili ya uhai, injili ya uponyaji, injili ya uokoayo kwa jina la Yesu. Bora ubaki na wawili ukaingie nao mbinguni kuliko kubaki na watu 500 unafika mbinguni hakuna hata mmoja. Tunataka waliojikana, walio tayari kubeba injili ya kweli. Mitume walipigwa, wanabeba injili ya kweli. Walipigwa kwa ajili ya injili ya kweli, walikamatwa kwa ajili ya injili ya kweli. Leo imekuwa hadimu, injili ya kweli inatafutwa. Tunataka tumtangaze Yesu, iwe mashariki iwe magharibi, utangaze habari ya Yesu ali hai, habari ya ufufuko kwa Yesu, habari ya ushindi wa Yesu. Hela zipo, tangu Ibrahimu hela zipo, tangu akina Sulemani hela zipo. Sulemani alikuwa na hela kuliko wote. Waache washibe hela, ipo siku matumbo yao yatapasuka na hela hazitawasaidia, dhahabu hazitawasaidia, mali hazitawasaidia. Siku ya hasira ya Bwana, mtafute Bwana maadamu uko hai, mtafute Bwana maadamu unapumua. Hela zinapita mpendwa, hela zisikudanganye. Oh, natangaza Yesu. Simama. Simama. Hiyo imeisha. Simama mtu wa Mungu, sogea ulioko mbali. Sogea ulioko mbali. Tunataka tukaombe kwa jina la Yesu aliye hai. Tumwitie Mungu aliye hai. Tumwitie Bwana wa majeshi. Tumwitie Mungu mwenye nguvu. Yeye aliyetuumba. Leo ni siku ya mwisho. Tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Haleluya. Funika macho yako mtu wa Mungu. Funika macho yako. Funika macho yako tuombe. Funika macho yako. Mtu wa Mungu nisikilize. Shetani anatafuta roho yako na Mungu ana shida na roho yako. Anatamani uwe mtu wake. Anatamani ufike kwenye ufalme wake. Anatamani watu wote tuurithi ufalme wa mbinguni. Natamani niombe kwa ajili yako. Funika macho niombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Ulianza nasi na umekamilisha pamoja nasi. Katika jina la Yesu aliye hai. Pamoja na changamoto, mkono wako umetubeba. Yesu, katika jina lako takatifu, kuna watu hapa wanakuhitaji wewe jioni ya leo. Wanatamani kuwa raia wa ufalme wako jioni ya leo. Na mimi ninamkemea shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Ninamkemea shetani waziwazi, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, achia watu hawa. Toka, achia miguu yao. Toka, achia mikono yao. Toka, achia nafsi zao. Toka, achia mikono na nafsi zao na mioyo yao kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza na nguvu za mapepo zikuachie kwa jina la Yesu aliye hai.